Yes, bana, iko wazi na inafahamika hivyo kwamba klabu ya Young Africans mashabiki wake kwa sasa hapa nchini ni moja kati ya mashabiki wenye furaha kubwa kweli kweli. Wanaendelea kuenjoy mabango kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini pia wanaendelea kuenjoy yale magoli ambayo yanaonekana kwenye zile display kadha kadhalika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa kuna taarifa ambayo itaongeza kitu kwa upande wa kikosi cha wananchi Young Africans mara baada ya kutoka rasmi siku ya hivi leo ambapo Yanga imepanda viwango duniani ikipiku Simba, lakini pia Mamelodi ikiwa juu ya Simba, lakini pia Mamelodi Sundowns. Karibu sana, mimi naitwa Nova Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuwa wa kwanza pia kuzinyaka taarifa hizi, basi hakikisha kwamba umeturn on notification na kila kitu kitakaa vizuri kabisa. Sasa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu duniani IFFHS limetoa takwimu ya viwango vya klabu kwa kipindi cha mwezi Novemba, kwa maana tarehe 1 Novemba 2022 hadi Oktoba 31, 2023, yani viwango kwa mwaka ambao umekamilishwa mwezi Oktoba of course tarehe 31 mwaka 2023, ambapo kwa Tanzania klabu ya Yanga inashika nafasi ya 4. Kwa Afrika klabu ya Yanga ni klabu ya 53 kutoka 60, huku Simba ikishika nafasi ya 13 Afrika, lakini pia ni klabu ya 154 duniani kwa mujibu wa viwango hivyo. Simba inashika nafasi ya 13 kwa upande wa Afrika, 154 duniani kutoka nafasi ya 148, kama Simba amesogea hivi kutoka nafasi za chini. Kumbuka hili ni shirikisho la kimataifa la historia na takwimu ambalo linafahamika na linatambulika pia na FIFA, na lenyewe linafanya takwimu pia kwa kila mwaka kuangalia ya performance za timu katika kila mwaka. Zingatia sana kuhusiana na ile. Hii ni takwimu tu ambayo si takwimu ya CAF, kwa sababu CAF wanaangalia performance wise kwa misimu mitano. Hii ni takwimu ya shirikisho hili ambalo lenyewe lina dili na haya maswala ya takwimu na ni kwa kila mwaka. Klabu ya kwanza kabisa au nianze na ya 10? Tuanze nafasi ya 10 barani Afrika na Esperance de Tunis, wanashika nafasi ya 10. Nafasi ya 9 ni Zamalek ya pale nchini Misri, wakati CR Belouizdad wapinzani wa Yanga kwenye mchezo unaokuja wa klabu bingwa barani Afrika wako nafasi ya 8. FAR Rabat ya Morocco yenyewe kwa nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ni Raja Casablanca ya Morocco pia wenyewe wakiwa nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ni Mamelodi Sundowns wenyewe wanashika nafasi ya 5 kwenye listi, wakati nafasi ya 4 ni Young Africans ama Yanga. Nafasi ya 3 ni Pyramids FC, nafasi ya pili ni Wydad Casablanca na nafasi ya kwanza kama kawaida barani Afrika ni National Al. Kumbuka shirikisho hili la masuala ya takwimu za mpira wa miguu na historia lenyewe linaangalia hasa performance kwenye yale mashindano ya kimataifa ambayo kimsingi Yanga ameshiriki klabu bingwa barani Afrika msimu huu, lakini tunazungumzia msimu uliopita ambako pia alishiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Wanaangalia performance ya mashindano ya CAF, lakini pia wanaangalia performance ya ligi ya ndani. Msimu uliopita ligi ya ndani walidominate kweli kweli wananchi kwenye mechi ambazo walizicheza. Kwa hiyo Yanga nafasi ya 4, Simba nafasi ya 13. Nimekusogezea hapo, sina nongwa na wewe kabisa. Endelea kuwa na sisi, like, comment, share. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Jina ni moja tu kwa maana ya VOT_media. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya. Asante, wana wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.